Naam, chini ya mwelekezi Ivy na mtayarishi wetu Faiza, tunaendelea na Sema na Citizen. Kwa sasa kuna mengi, lakini kwanza kabisa kabla sana Mugambi atueleze mengi, kumbuka ni mwanahabari ambaye anachangamka sana kuhusiana na haki na masuala ambayo yanaendelea, haki za kibinadamu na hizi sakata zilizopo. Nataka niende moja kwa moja kwanza kabisa kwa ndugu yangu Francis Mtalaki, maanake kule alipo nimelelewa na kile kilio ambacho anakizungumzia, maanake si school fees ya makaro ya shule imetokea pia vile vile katika hiyo gati namba 2 ambayo unajua kwamba kuna utata, makontena yanasumbua wakati mamangu akitafuta riziki upande wa pili. Kunani Francis Mtalaki?
Naam, Rashid, ni kwamba wakati huu ni kwamba muungano wa wafanyikazi katika halmashauri ya Bandari wana dakika chache kutoka sasa watakuwa wanatoa msimamo wao kuhusiana na kubinafsishwa kwa gati nambari 2 katika bandari ya Mombasa. Wazo ambalo limekuwepo, wengi wameweza kulisema na wengi walikuwa wakijiuliza wako wapi wafanyikazi, ni uamuzi upi watakaochukua na utakuwa na mwelekeo gani? Hayo ndio masuala ambayo mengi ya Wakenya wamekuwa wakitaraji, na hususan wale ambao ni wakazi wa kaunti Mombasa, manake wao hutegemea sana bandari ya Mombasa. Imekuwa ni hali ya mshike mshike wa kuvutana vutana kila mmoja, lakini ningependa kumleta Bwana Sang, tueleze msimamo wenu ni upi?
Asante sana ndugu Mtalaki. Msimamo wetu ni kwamba bandari la Mombasa haitabinafsishwa despite of the fact that president amepitisha hiyo hoja parliament, lakini nataka kuhakikishia Wakenya ya kwamba haijalishi kama alipitisha au haikupitisha, hili bandari halitaenda kwa sababu ni shamba letu kama wafanyikazi na shamba la wapwani. Kwa hivyo msimamo wetu kama wafanyikazi ni kwamba tutahakikisha ya kwamba tutaleta washikadau wote ku make sure ya kwamba hili bandari halitabinafsishwa.
Lakini kulingana na wale washikadau ambao wanasema kwamba kutakuwepo na nafasi za kazi na watakaoajiriwa ni wa pwani, ni wa Kenya, 3000 kwa mwaka, mbona isibinafsishwe?
Nafikiri jambo hilo la kusema kwamba hizo ni statements ambazo hazina msingi yote, kwa sababu hakuna ubinafsishaji ambao zimefanyika na isiadhiri wafanyikazi. Kile tunachojua ni kwamba ile wiki ya kwanza kama ingebinafsishwa, then watu 350 watapoteza kazi, lakini baada ya miezi 8, baada ya kuleta cranes, super cranes, then watu 4,000 watapoteza kazi zao.
Wale wafanyikazi unaowakilisha, unahisi kwamba bandari ya Mombasa inaweza kuendesha gati nambari 2? Nasema gati nambari 2, Container Terminal 2, kulingana na wewe kama wafanyikazi zaidi ya 7,000 na wengine walioko katika bandari ya Mombasa, unaona kwamba KPA inaweza kuendesha gati ile?
Nafikiri the second container terminal ni facility ambao ni is the best in Africa as at now. Na Kenya Ports Authority hatuwezi kulose hiyo sehemu ya bandari kwa sababu tutakuwa tumepoteza 75% ya port mzima au kazi ya port mzima.
Asante sana kwa muda wako. Naam, basi ndiyo sehemu ambazo tunataraji kutoka kwa msimamo ambao ni kutoka kwa wafanyikazi wa bandari ya Mombasa, lakini pia wapo washikadau wengi tu ambao wako katika mkutano wa leo, na jinsi siku itakavyokwenda basi tutazidi kuwapasha mengi, manake pia wale walengwa wako hapa, mabaharia ambao hawana kazi, ni vipi watapata kazi? Hayo yote basi ni katika taarifa zetu za baadaye. Kwako Rashid Abdalla.
Naam, shukrani sana Bwana Francis Mtalaki. Kilio kile, maana gati namba 2 ni muhimu sana na watu wanaona kwamba kweli kutakuwa na changamoto.